Hello embroidery lovers, karibuni tena katika kurasa na chaneli yetu ya Embroidery Stitches by MimMAH, From Needle to Beauty. Leo tutajifunza stitch nyingine mpya kabisa. Hii inaitwa French Knot Stitch. Hii French Knot ni stitch ya vidoti doti, knots, vidoti doti. Na hii stitch ni nzuri sana, inatumika sana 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 kwenye kupambia maua, na inafumwa hivi: unachoma sindano nyuma, unapandisha uzi juu, kisha unazungusha uzi kwenye sindano mara mbili, then unarudia pale karibu na pointi ya kwanza, unavuta uzi chini, kinatokea kidoti kama hivyo. Nitarudia tena kwa karibu zaidi ili kila mtu aelewe. Unaenda kwenye kidoti chako ulichokiweka au point, unachoma sindano kwa nyuma, unavuta uzi juu kama hivyo, kisha unatengeneza pointi kama hiyo ili uweze kuingiza sindano hapo, utengeneze kidoti chako. Sasa unachomeka sindano hapo hivyo, kisha unazungusha uzi pale kwenye ncha ya sindano mara mbili, kisha unachoma tena karibu na pointi ambayo ulichoma mara ya kwanza, then unavuta sindano kwa chini, hivyo kinatokea kidoti. Sijui unaona, sijui unaelewa, nirudie mara nyingine tena. Unachomeka sindano kwenye pointi ya kwanza kwenye kidoti chako, I mean, unavuta uzi juu, kisha unaitengeneza sehemu kama hivyo, unaingiza sindano hapo, halafu unazungushia uzi pale kwenye ncha ya sindano. Ngoja uone vizuri hivyo, then unazungusha uzi mara ya kwanza na ya pili. Hakikisha uzi haujivui, mara ya kwanza na mara ya pili, kisha unachoma tena sindano pale karibu na pointi ya kwanza, then unavuta uzi chini, kinatokea kidoti kama hivyo. Nadhani itakuwa imeeleweka. Sio rahisi kivile kwa mwanzo, ila jaribu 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 mara nyingi utaweza. Hiyo inaitwa French knot, na French knot kazi yake ni kupambia pambia kwenye maua. Kama unataka ua lako lionekane vidoti doti, ndio unafanya hivyo. Hapa naonyesha jinsi ya kufunga uzi kwa nyuma. Watu wengi huwa wanashindwa, lakini unageuza nyuma ya kazi yako, unafunga kama mara mbili, kisha unakata uzi wako, haiwezi kufunguka tena. Hiyo ndio inaitwa French knot. Na hapa nimewawekea some uses and tips za jinsi ya kutumia kufanya French knot, fanya uzi mnene kidogo. Karibuni tena darasa lingine.